Uhali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika sehemu ya 11 katika chombezo hii, ikiwa ni Chachandu za Mwanahawa. Tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii. Wakati Mwanahawa anapagawa kusema, yule askari alinyoosha mikono akataka kumpiga tena. Mwanahawa akazidi kuweweseka, akajikuta akili ikimtoka na kurupuka. Ni Dula. Akajikuta anamtaja muhusika bila yeye kujielewa. Yule askari akatabasamu na kuushusha mkono wake chini. Huyo Dula anapatikana wapi? Afande yule akauliza swali lililomshangaza kidogo Mwana. Dula? Dula gani? Mwana alihoji tena kwa wasiwasi na presha. Mwana alihoji tena kwa wasiwasi. Presha ilionekana kuwa juu sana. Askari yule akaachia tabasamu lake baya lililojaa kejeli na dharau ya hali ya juu. Kwani unamzungumzia Dula gani? Askari yule akauliza tena. Hapo Mwana ndipo alipogundua ameropoka. Akakaa kimya pasi na kuongea kitu. Na kuuliza hivi, huyo Dula alikutia mimba yupo wapi? Kusudi sheria ichukue mkondo wake. Aka, alonitia mimba mi haitwi Dula. He? Watu wote walipigwa na butwa, si wazazi pekee, hata askari yule pamoja na wote waliokuwepo kule ofisini. Dakika hiyo hiyo mtu huyo huyo amtaje Dula kwamba ndo alompa ujauzito, na muda huo huo eti anakataa kwamba si huyo alomtia ujauzito. Sasa waamini nini? Askari yule akakunja sura na tabasamu lake baya. Akanyanyuka akarudia tena swali lake kwa mara ya pili. Kama si Dula ni nani sasa alikupa ujauzito? Ni mwanafunzi mwenzangu anaitwa Sam. Askari yule akasimama. Haya, twende. Nipeleke darasa analosoma huyo Sam unionyeshe. Askari yule, mwalimu wa darasa wa Mwana na Mwana wakaongozana kuelekea darasa alilokuwa akisoma Mwana. Darasa hilo pia alikuwa akisoma Dula na hata Sam pia. Wakaingia. Walivyoingia wanafunzi wote wakakaa kimya. Dula, pita mbele. Askari yule akatoa amri. Mwana na hata Dula wenyewe walishtuka, ila mwalimu akarekebisha. Ni kama jina lile lilikaa kichwani kwa askari yule. Askari machachari kabisa aliyojulikana kwa jina la Afande Nordin. Si Dula, ni Sam. Mwalimu akasahihisha. Oh, sorry. Sam, pita mbele. Minong'ono ikatawala. Maskini Sam hakujua kilichotokea, ila alijua kuna tatizo. Akapita zake mbele. Mwalimu akatuliza minong'ono ile kisha akaanza kuzungumza. Ni mara nyingi sana tumekuwa tukiwasihi msichanganye vitu viwili, mapenzi na masomo, ila mmekuwa wabishi. Likiingia sikio hili na kutokea sikio lile. Serikali inapiga vita mapenzi shuleni na inawekea sheria kwamba atakayebainika amemtia mimba mwanafunzi, ima awe mwananchi ama mwanafunzi, 30 ndani bila faini yoyote ile. Kuhakikisha hilo, serikali imetoa amri kila baada ya miezi miwili mtakuwa mkipimwa mimba. Na leo huyu mwana kagundulika mjamzito, na alompa huo ujauzito ni huyu kijana hapa. Kuanzia sasa yuko chini ya ulinzi. Yuko chini ya ulinzi wa polisi. Na kuanzia sasa mwana amefukuzwa shule rasmi. Nenda nyumbani ukalee mimba yako. Inspekta Nurdin akamfunga pingu Sam. Dula alikuwa akitetemeka, pia alikuwa akimwonea huruma rafiki yake yule. Ila hakuwa na jinsi. Kikubwa alikuwa akijiuliza yule askari alivyoingia, kwa nini ataje jina lake. Alimsindikiza kwa macho rafiki yake, akipakiwa kwenye defender ya polisi na wanafunzi wengine pia na wazazi wao. Safari ya kuelekea kituoni ikafuata. Samu alikana kuhusika na mimba ile, ila kulikuwa na mashahidi wa kutosha waliodhihirisha kuwepo kwa mapenzi kati ya Mwana na Samu. Samu akahukumiwa kifungo cha miaka 30 na kazi ngumu jela. Kijana yule alilia sana. Ni wazi maisha yake sasa alikuwa amebadilika. Akakumbuka ushauri wa rafiki yake Dula. Laiti kama ningemsikiza rafiki yangu, haya yote yasingenikuta. Aliwaza peke yake. Alikuwa na miaka 20, Ina maana angetoka akiwa na miaka 50. Tayari alikuwa ni mzee, ila alishukuru kwa kuwa tayari angekuwa na mtoto. Japo alikana kwa kuwa alikuwa hana uhakika kwamba ile mimba ni yake, ila alitamani sana angepata dume. Alijua huyo ndio mtoto pekee ambaye alibarikiwa kuwa naye. Najua kuwa nakuacha katika wakati mgumu, ila sina budi. Kikubwa usimfiche mwanangu. Mwambie kuwa baba yake nimefungwa kwa ajili yake. Mlee katika mazingira mazuri. Najua nitarudi, japo nitakuwa nimeshazeeka, ila huyu ndo furaha yangu. Najua unaweza kuolewa, olewa tu ukipata nafasi hiyo, ila narudia tena, nitunzie sana mwanangu. Kama akizaliwa wa kiume mwite Jonathan, hili jina nilipenda sana. Ila kama atazaliwa wa kike mwite Johari, pambo la moyo wangu. Kesho nahamishwa magereza, najua hutoniona tena, ila ichunge sana damu yangu na uilee katika mazingira mazuri. Muda umeisha, hayarudi ndani. Samu alikuwa na maneno mengi sana ya kuongea na mwana, ila alijua muda uliisha. Machozi yalimchuruzika, alilia kwa uchungu, akarejeshwa ndani. Na hichi ndio kiasi cha kisasi nilichokiapa juu yako, wala sijutii Samu. Bikira yangu ilibeba thamani ya maisha yangu. Hukujali hivyo. Kama nilivyoumia, nawe kaumia hivyo hivyo. Kama nilivyolia, na imani nayo umelia hivyo hivyo. Sasa moyo wangu mweupe, nikisaidiana na Dula nitailea mimba na nitazaa mtoto. Najua nitaishi kwa amani. Mwana aliwaza huku akiwa anatoka nje ya gereza lile. Wazazi wake hawakuwa na jinsi, walimpokea mtoto wao wakaibeba ile mimba, wakijua baba wa mtoto kafungwa. Mawasiliano kati yake na Dula yalishamili, walipendana kupita maelezo. Dula alikuwa akimpa fedha za matumizi siku hadi siku. Uchungu kampata, wakamwaisha hospitalini. Nitieni Dula jamani, nitieni Dula. Aliongea kwa uchungu na maumivu ya tumbo alikuwa akiyapata yalionekana si ya kawaida. Dula ni nani? Mama yake alihoji, ila mwana hakujibu kitu zaidi ya kuomba aitiwe Dula. Mpeni hiyo chai anywe. Muuguzi akaagiza na mwana akapewa chai. Hatimaye Mwanahawa anafanikiwa kumbebesha mimba Samu isiyo ya kwake na kumpeleka Samu kufungwa, huku mhusika wa mimba hiyo anaendelea na masomo huku akiilea mimba hiyo. Songa naye kujua kilichojiri. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. Bado mwana aliendelea kulia aitiwe Dula. Baada ya kupewa chai ile, mtoto alizidi kushuka. Wauguzi walimpeleka leba ambapo juhudi za kumzalisha zilianza mara moja. Hongera mama, umepata mjukuu wa kike. Nesi alimwambia mama mwana baada ya kutoka nje. Mtoto akasafishwa, baadaye alikabidhiwa mama yake. Baada ya siku kadhaa kukaa pale hospitalini, hatimaye akaruhusiwa kurejea nyumbani. Hivi mwanangu, Dula ni nani? Siku moja mama mwana alimuuliza mwanaye. Ni vigumu kwa mtoto wa kike kumficha mama. Ikabidi mwana amsimulie mama yake toka mwanzo, toka alipobalee, akaletewa bibi wa kumfunda na jinsi ya kumfanyia mwanaume. Na haya ndio madhara ya kufundwa mama. Nilitamani kujua utamu wa chachandu za mahaba. Nikautoa usichana wangu kwa huyu Samu. Baada ya kuonja chachandu zangu, akanitupa na kutoka na rafiki yangu. Ili kumkomoa, na mimi nikaamua kutoka na rafiki yake ambaye ni Dula. Ndio baba halisi wa huyu mtoto. Sam baadaye alijirudi na kuniomba msamaha. Nilimkatalia kwa kuwa nilikuwa nikimchukia. Mpaka nilipopata ujauzito nilimkubalia, na ndipo nilipomtaja mama. Mama mwana alichoka baada ya kusikia hivyo. Mbona una hatari sana we mtoto? Na huyo Dula anakuangalia sasa. Ndiyo mama, yeye ndo anipa hela za matumizi. Na kaidi akimaliza shule tutafunga ndoa.
Sawa mwanangu, kama ndo hivyo. Ila huyo kijana huko Lupango akitoka, huoni kama atataka kumuona mwanae? Mama, miaka 30 sio leo. Nitakuwa hai kweli? Hayo ni mambo ya baadaye sana. Kipindiko kikifika tutajua cha kufanya. Nitamdanganya hata mwanae alikufa. Mama Mwana akacheka kwa jibu lile. Na vipi kuhusu ndugu zake? Ndugu zake nani? Sam? Ndio. Wapo mkoani huko, hata siwafahamu. Ni mwenyewe hawanifahamu. Maongezi ya kawaida yaliendelea. Siku zikasonga, miaka ikaenda, mtoto akazidi kukua. Baba yake akazidi kumaliza vidato. Hatimaye wakamsahau. Baada ya miaka 9 mbele. Siku zikasonga, miaka ikaenda, mtoto akaanza kukua. Baba yake akazidi kumaliza vidato. Samu wakamsahau. Unahisi nini kitaendelea? Samu amewasahau? Usiache kudrop comment yako hapo chini, kushare, kusubscribe na kulike pia katika channel zetu za Simulizi Club. Ulikuwa nami Lailat Mboya. Karibu na asante.